Live kutokea Mwenge, Dar es Salaam, huku zimekuja kufuatwa habari. Hii ni Mpenja TV na anayezungumza hapa ni Latifa Anafi, aliye nyuma ya kamera hapo ni Albert Mringo. Tumekuja kumfuata nani na tumekuja kuzungumza michezo ya aina gani? Tulia hapo hapo nikupe habari za Silent Ocean. Simba wa Bahari wanasafirisha mizigo kutoka ughaibuni kuja hapa Tanzania. Yaani mizigo yako inafika ndani ya siku chache, lakini kwa usalama mkubwa sana. Lakini pia mabingwa wa ulinzi hapa Tanzania. Namzungumzia nani? Nazungumzia K4S Security. Ukitaka usalama wa nyumbani, kwenye kampuni, shuleni, kusafirisha kitu chochote kile chenye thamani, wasiliana na K4S Security. Sio siri tena, nimemfuata Godlisten Muro live kabisa kutokea Mwenge. Bana, nimefika hapa, cha kwanza wanasema mgeni akifika mwenyeji anapona, lakini mimi nimefika mgeni ndo nimepona badala ya mwenyeji. Nimekaribishwa na juisi safi kabisa. Chimbo lako.
Ya, dai bwana Tifa, kwanza nimefurahi kukuona. It's long time. Nafikiri hata miezi 4 mpaka 5. Ya, nafikiri pia pole, nasikia ulipatapata homa mbili tatu. Ile ndo zinamkamilisha binadamu. Na kingine baada ya homa mtu ndo anakuwa mzuri zaidi. Bango lako.
Na maana gani sasa?
Ndo bango lako hilo. Ya, umenikuta kwenye chimbo langu ambalo napenda sana. Misosi mchana baada ya kazi ngumu na juisi juisi kama hizi. Ya, chimbo langu la Royal Friends hapa Mwenge. Kwa hiyo na unaona hata juisi yao ilivyokuwa the best eh.
Juisi mashallah.
Mashallah, na wewe tena watoto wa pwani tena mnajua mambo kama haya. Ya, kwa hiyo Royal Friend hapa ndo huwa tunatulia. Kwa hiyo nafikiri tena nyie karibuni pia sana, kwa sababu na nyie shughuli zenu nyingi, lakini mida ya lunch kama hii inakuwa the best zaidi. Ya, karibu sana Tifa.
Tapita hapa nitamwambia pia Albert Mringo baada ya shughuli mbili tatu tupite hapa tupate lunch.
At least sahihi kabisa.
Sawa bana Muro, bila kupoteza wakati sasa twende kwenye lengo mama ambalo limetuleta hapa. Nadhani tumeshuhudia wote kwa pamoja na ulipata pia nafasi ya kuchambua mechi ya fainali kombe la shirikisho Young Africans dhidi ya USM Alger. Pengine tumezungumza na watu wengi sana, wametoa maoni yako, tunatamani pia kusikia Godlisten Muro anauzungumziaje mchezo ule.
Na of course ni kweli. Ya, nafikiri ni siku ya pili baada ya mchezo, kuanzia jana Jumatatu, leo Jumanne. Ya, yashapita masaa 48 sasa. Ni mengi sana ambayo mnaweza mkawa mmeanza kuyachakata taratibu taratibu, hasa kuhusu kilichopita, lakini pia yajayo yanaweza yakawa na utofauti gani ama yataendelea kuwa ni yale yale. Lakini nafikiri the best ni namna ambavyo timu ambayo imeleta ladha ya tofauti kwenye uwanja wa Mkapa, hasa kwa timu ambayo ilikuwa msimu huu na ubora wa hali ya juu. Young Africans wamefanya kitu ambacho tulikuwa tukikiona mara nyingi kwa Simba Sports misimu iliyopita. Kwa Mkapa palikuwa ni mahali sio salama kabisa kwa mgeni anayekuja. Young Africans utakumbuka kwenye hatua ya makundi hakupoteza mchezo hata mmoja. Alikuwa na run ambayo ilikuwa the best zaidi. Hatua ya robo final na nusu finali the same. Hakuna mtu ambaye alikuja hapa akatoka salama zaidi ya Rivers ambaye alipata sare ya 0-0 kwa maana suluhu, lakini bado aliondoka kwa aggregate. Lakini kukutana na Union Sportive de la Medina de Alger ni kipimo ambacho kimetuletea ladha nyingine tofauti kabisa ya namna ambavyo unapaswa kuzicheza fainali. Nafikiri ingekuwa kama ni msimu uliopita tungekuwa tunaongelea fainali moja ishaisha, kwa sababu msimu uliopita fainali ilikuwa inafanyika moja, msimu wa nyuma ule pia fainali ilikuwa inafanyika moja, lakini kwa maslahi mapana ya mashabiki wa vilabu viwili ambayo CAF waliipitia vizuri baada ya kuona malalamiko ya Al Ahly mwaka jana, nafikiri msimu huu kukawa kuna hizo opportunity mbili ambayo ya kwanza tayari imeshafanyika.
Kila mtu ajimwambafai nyumbani kwake.
Kila mtu ajimwamba fai, na unaona of course kwa Young Africans pamoja na hali ya hewa ya mvua pamoja na mazingira kidogo ya kuwa magumu, lakini unaona waliibuka kwa turn up moja ambayo ilikuwa ni ya kibabe kweli kweli. Lakini nafikiri mambo ambayo yametokea ndani ya uwanja ndio mambo ambayo muhimu tunaweza tukayagusa, kwa sababu fainali pamoja na mambo yote makubwa ambayo yanatokea kwenye mchezo, ambao mara nyingi tunaongelea yale mambo makubwa manne, timu zinapokutana mbili kuna zile moment nne katika mchezo: moment ya umiliki wa mpira kwa maana in possession, moment ya nyie mmenyang'anywa out of possession, moment ya transition mmenyang'anywa mnavuka kwenda kujilinda au mmenyang'anya mnavuka kwenda kushambulia, na moment ya mwisho ni ya set pieces, mipira ya kutenga. Hizo ni moment kubwa nne, lakini kuna moment ya tano ambayo Ipo kwenye vichwa vya wachezaji ambao ni saikolojia ya mchezo. Nafikiri kitu ambacho pekee kinaweza kikazungumzika kuelekea katika mchezo huu uliopita ilikuwa ni namna ya saikolojia ya wachezaji wanautaka mchezo kwa kiwango gani na against mpinzani wako anautaka mchezo kwa kiwango gani. Na saikolojia ndiyo inaweza kusababisha ukatimiza zile moment nne kwa usahihi. Ndio maana unaweza ukaona hata Young Africans bao walio concede la kwanza la striker Aymen Mahious, striker aliyekuwa mfungaji bora wa michuano ya CHAN mwezi Januari kwa timu ya taifa ya Algeria wachezaji wa ndani, ni ile moment ya nne ya set pieces iliuawa katika eneo hilo. Lakini kuna moment iliyouawa nyingine ya tatu ambayo ni transition, bao la pili ambao Young Africans walifungwa. Lakini kuna moment ambao wao walipata bao, ni moment ya kwanza ya in possession. Yanga walitengeneza bao wakiwa wanaumiliki mpira wao, mpango kazi wa bao ulikuwa uko mikononi mwao. Kwa hiyo moment tatu ni kweli ambazo zimehusisha kwenye mabao yote matatu, lakini the best ni nani alikuwa tayari katika mchezo. Utagundua kwa idadi ya wachezaji 11 wa USM Alger na wachezaji 11 wa Young Africans, unagundua wachezaji 11 wa USM Alger wote kwa ujumla wote katika idara zao, kuanzia ulinzi, kiungo ulinzi, kiungo mshambuliaji, wings kwenye maeneo ya pembeni mpaka striking, wote walikuwa katika ufanisi. Kwa hiyo mnapozidiwa kwenye ufanisi hata kwenye eneo moja tu, ndio difference, ndio tofauti ya mchezo ambapo inaonekana. Na by the way, Nabi alireact kama unakumbuka, kwa sababu kwa mchezo ule mchezaji pekee ambaye alikuwa na ratings uwiano mdogo sana, kwa maana ile kati ya max 10 huwa unajua baada ya mechi inatoka ratings kulingana na mitandao mbalimbali. Kwa mfano mimi ni mfuasi sana kufuatilia FotMob, namna ambavyo wanatoa ratings zao kulingana na mchezo. Wao walionyesha Aziz Ki alikuwa na 5.7 kati ya 10, kwa maana max alizokuwa nazo kwenye mchezo mzima. Maana ukizidisha kwa 100 ni kama asilimia 57 ndio alichokitoa. Wakati USM Alger takriban wachezaji 6 mpaka 7 walikuwa na zaidi ya asilimia 80 kwenda juu. Yaani maana yake sawa sana kwenye mtihani wapinzani wako 11 karibia watu 7 wana max 80 na kuendelea. Wewe mtu wako ambaye tunasema ni one of the best katika kikosi ana asilimia 57. Ambao kwa Young Africans nafikiri mtu ambaye alikuwa ana max nyingi sana kwenye mchezo ule imeonekana ni Mudathir Yahya ambao at least alifika kwenye 7.7. Kwa maana ukizidisha 7.7 juu ya 10 mara asilimia 100 inakuja kama asilimia 77. At least huyo ndo anaonekana aliibuka kijogoo, licha ya Mayele kufunga bao, licha ya kina Baka kufanya kazi nzuri, licha ya Kibwana Shomari kufanya kazi nzuri, lakini inaonekana Kibwana Shomari, Baka na Mayele ndio waliofuatia kwenye ratings. Kwa hiyo unaweza ukaona kama timu yenu inakuwa wachezaji wa 5, 6, 7 mpaka 8 wako chini ya asilimia 80, utaona namna ambavyo work rate yao, utendaji kazi wao ulikuwa tofauti kwenye mchezo, bila, of course bila kujalisha pia Latifa, namna ambavyo possession ilivyokuwa, kwa sababu kwa possession utasema Young Africans alikuwa ni best asilimia 65 dhidi ya 35 za USM Alger. Lakini wakati mwingine possession si kitu kama moment muhimu hauzifanyi katika ufanisi, ambacho ndicho ambacho huwa tunakiongelea sana. Timu inakuwa under possession, inakuwa chini ya umiliki wa mpira, lakini inakuwa na moment chache za muhimu wanaziconvert. Ndicho ulichokiona kwa USM Alger. Shots 11 kuelekea ambazo waliziattempt kuelekea kwa Young Africans, 6 zilikuwa on target. Kati ya 6 bao 2. Kwa uwiano wa kila shots 3 ni bao 1. Kwa hiyo walikuwa wamegawanya mchezo wao hivyo. Kwa Young Africans shot zaidi ya 15. Of course kwa shot 15, lakini on target ni 4, maana yake shot 11 zilikuwa nje ya frame ya goal. Kwa hiyo unaweza kuona hiyo inaweza ikanachangia. Lakini nini kinachosababisha pia shots on target zinapatikana? Arrangement yenu, mpangilio wa defenders katika namna ya kujilinda, viungo wenu mnaacha distance kati ya mchezaji na mchezaji kubwa au ndogo kiasi gani? Kama mnatengeneza distance ndogo kati ya mchezaji na mchezaji, mlinzi na mlinzi, mlinzi na kiungo, kiungo na kiungo, mtaifunga timu, itakuwa kama spider web, kama utando wa buibui. Kuweza kupitisha shot on target inakuwa ngumu sana. Kwa hiyo nafikiri ni mpango tu wa namna ambavyo mabenchi ya ufundi yalikuwa na mechi yao ya ziada nje. Abdelhak Benchikha wa USM Alger dhidi ya Nabi, na uzuri wote wanatoka ukanda mmoja wa UNAF, ukanda wa Union of North African Football, Afrika ya Kaskazini. Kwa hiyo nafikiri eneo la mbinu lilikuwa ni eneo ambalo limeushinda mchezo. Ndio ilikuwa mstari mwembamba, a thin line ambayo ndio ilikuwa ina differentiate mchezo.
Umemzungumzia Mudathir Yahya kama ndiye nyota kutoka upande wa klabu ya Young Africans ambaye kidogo ndiye alikuwa na rate kubwa kushinda wachezaji wengine.
Kuna mmoja ya watu ambao nilizungumza nao akasema kwamba anacheza sawa, lakini anashindwa kutimiza majukumu yake moja kwa moja ambayo kikosi ama timu inamhitaji afanye, kama vile ambavyo walikuwa wanafanisha na Khalid Aucho. Unamzungumziaje Mudathir Yahya kulinganisha na Khalid Aucho ambaye watu wamekuwa wakisema kwamba pengo lake linaonekana?
Yeah, nafikiri watu wanachopaswa kufahamu ni kwamba sio kila role ambayo mchezaji ataifanya kwa ufanisi ule ambao wanautarajia. Na replacement ya mchezaji huwa ni mchezaji mwenyewe. Unajua Lionel Messi ameondoka Barcelona, lakini hakutakuja kuwa na replacement ya Lionel Messi Barcelona zaidi yake yeye. Aliondoka Ronaldo de Assis Moreira maarufu Ronaldinho Gaucho. Hakuwahi kutokea tena Ronaldinho Gaucho Barcelona, ila alikuja Messi ambaye alifanya kazi yake tofauti. Kwa kesho atakuja Barcelona mchezaji mwingine, hata kuwa Messi, hatafanya kazi ya Messi, ataifanya ya kwake kwa ufanisi. Kwa hiyo replacement ya Khalid Aucho anabakia kuwa ni Khalid Aucho mwenyewe. Otherwise players wengine ambao watakuwa ni different, watakuwa tofauti na Aucho, watatakiwa wafanye majukumu kulingana na ile position ya Aucho anayocheza, lakini si kama Aucho. Kwa hiyo ndio maana Aucho kukosa michezo hii miwili ya fainali ya ni pengo, kwa maana unamkosa Aucho mwenyewe. Lakini kuipata replacement ya Aucho ni ngumu. Hata kama Aucho angekuwa anacheza Mamelodi Sundowns, angekuwa anacheza National Ahli, ungempata sawa Aliou Dieng, mtu wa Mali ambaye ndo kiungo Al Ahly, sawa, lakini sio Aucho mwenyewe. Aliou Dieng akiondoka atakuwepo wakina unaongelea wakina Ashrafu watacheza, lakini sio Aliou Dieng mwenyewe. Kwa hiyo nafikiri kwa Mudathir Yahya, kwa namna kikosi kilivyokuwa kimepangwa, Yanga walianza kwa 4-4-1-1, kwa maana ya Musonda kulia, kushoto, Kisinda kulia, katikati namba 6 namba 8, kwa maana ile ya kizamani ambapo kwa siku hizi hatuna sana hiyo. Tunaongelea zaidi zile roles, si holding midfielder, si deep lying playmakers na kadhalika. Kwa hiyo Mudathir alikuwa amepangwa kucheza na Yannick Bangala. Lakini Latifa, Yannick Bangala na Mudathir Yahya, ukimwangalia katika historia ya football ambayo umeifuatilia kwa muda mrefu, namna wanavyocheza, nani unamuona anakuwa na mobility kubwa, anafanya movement? Ni Mudathir. Kwa hiyo obviously ndo alikuwa mchezaji ambaye alikuwa mobile, ndo angekuwa mchezaji ambaye angeipa dimension, vipimo Yanga kulia, kushoto, twende mbele, turudi nyuma. Lakini bahati mbaya ni kwamba Aziz Ki hakuwa alive kwenye mchezo, hakuwa hai kwenye mchezo. Yaani uhai wake haukuwa ule ambao tunauzungumza Aziz Ki, na ni kwa sababu sio wakati mwingine game imemmeza yeye. Wakati mwingine game plan ya wapinzani inaweza ikakusababisha wewe usione vichochoro, usione matundu. Kwa sababu midfielders wa USM Alger ambao walianza siku hiyo, ambao walikuwa wanacheza eneo la chini, kama unakumbuka, alikuwa mtu mmoja anaitwa Osama Chita ambaye ndo alikuwa anacheza eneo la chini, na huyu ndo alikuwa anaimarisha zaidi eneo la kiungo cha ukabaji cha hawa USM Alger. Lakini hawa kina Buselu, kina Benzaza, Brahim na kadhalika, kazi yao kubwa ilikuwa ni kuhakikisha first ball, mipira ya kwanza wanawini wao, hawakusubiri second ball. Sasa ukikutana na kiungo ambayo first ball wapinzani wote wanafika, mpira wa kichwa waliwini wao. Kumbuka hata kwenye takwimu inaonyesha aerial duels, mapambano ya hewani yote walishinda wao. Mapambano ya chini, ground duels, walishinda wao. Maanake hawakumpa Yanga, especially eneo la kiungo cha Young Africans, muda wa kutafakari, kuskani mara mbili mara tatu, tupeleke mpira wapi. Sasa ukikutana na timu kama hiyo, sio tena ubora wa mchezaji husika umeshuka, bali ni assignment nzuri ya mpinzani wako. Ndio maana wakati mwingine tunaweza tukazilaumu ama tukaongelea zaidi weakness za hizi team bila kuongelea strength ama uimara wa timu pinzani. Kwa hiyo mpinzani anaweza kuwa amefanya assignment yake katika very best level, akaja akai attempt kwa ubora wake, akafika katika max alizozihitaji, ufanisi wa 80%, wewe ufanisi wako asilimia chini ya 60. By the way atakuwa outplay kwenye mchezo. Ndio maana Young Africans kwenye possession aliwini, lakini takwimu zingine zote wale mabwana walikuwa wamefanikiwa. Kwa sababu hata ukisema on target Yanga alikuwa nazo 15, ni 4 zimelenga lango. Wakati wenzao walikuwa nazo 11, 6 zimelenga lango, which means ufanisi wao. Angalia moment kubwa mbili wakishambulia idadi yao kubwa, bao la pili lilafungwa na kijana yule kiungo ambao ndo alikuwa partnership yake alikuwa na Usama Chita, kiungo huyo anaitwa Islam Merili. Ukiingia hata YouTube ukatazama namna goli lilivyofungwa ukawa unastopisha. Nimeangalia zaidi ya mara tatu.
Wale mabwana wamefunga bao wakiwa watano ndani ya box. Young Africans walikuwa wanne. You can imagine. Wanafunga bao, Bangala yuko nje ya box, Mudathiri yuko nje ya box, you can imagine. Kwa hiyo walikuwa wana attack in numbers na walikuwa wana defend in numbers. Wakijilinda wanajilinda katika idadi kubwa ya watu, wataufunga uwanja, hautaona matundu. Na wakiwa wanakuattack watakuwa wengi, kwa hiyo kwa maana ile numerical superiority, wanakuwa superior, wanakuwa wababe in terms of numbers. Kwa hiyo nafikiri hicho ndicho kilikuwa kina ugawa mchezo. Na hiyo ni assignment watu wanafanya, wanakuangalia umecheza vipi katika michezo mingi, sababu hata Union Sportive de la Medina au USM Alger mechi nyingi walizocheza away, nusu finali na ASEC pale Ivory Coast, robo finali na FAR Rabat, game zote walikuwa wanacheza nyuma ya mpira, lakini imagine kwa Mkapa walikuja wakaifungua timu. Kwa hiyo wewe utakuwa umefanya assignment ukaweka out kwenye namna ya kutengeneza mpango kazi wa kushambulia zaidi, kwa sababu unaona ugenini wanacheza hivyo, lakini wanakusurprise. Kwa hiyo mimi wakati mwingine nasemaga game pekee bora kwangu kwenye mchezo wowote sio inayochezwa kwenye pitch, ni game inayochezwa kwenye mabenchi ya ufundi. Mimi hata nikienda uwanjani iwe kwa Mkapa na viwanja vyovyote duniani, hakuna kitu waga natumia muda mrefu sana nikiwa naangalia mechi, wale mabwana communication zao pale ndani ya mabenchi, kwa sababu unakuta yule anaweza akainua wings wawili hatari, najiuliza upande wa pili wanarespondi vipi. Anaweza akatolewa mchezaji aliyekuwa hatari kwenye timu pinzani, hawa wanarespondi vipi? Kwa hiyo chio ndicho, na ndio maana hata goli wakati la pili lafungwa, kainuliwa Juma Shabani, aliinua Lomalisa, wakaenda sawa, wana uwezo wa kuattack, lakini ndio mtego huo huo walipofungiwa bao la pili baada ya Lomalisa na Juma Shabani kuingia. Kwa hiyo kadri wewe unavyocheza game yako kwenye benchi lako la ufundi, at the same time kwenye opposite side, upande wa pili, ndipo mwenzako pia naye anakutazama unafanya kitu gani. Na ndio maana mabenchi ya ufundi kwa sasa kwenye soka yana watu kuanzia 15 mpaka 17, wakiwa wachache labda 13. Kwa hiyo kuna performance analyst anatazama viwango vya timu yake, kuna video analyst anatazama strength na weakness za timu pinzani. Kwa hiyo nafikiri hayo ni mambo ambayo mara nyingi yanazigusa hizi game, lakini end of the time lazima tukubali hizi ndio timu bora za CAF Confederation kwa msimu huu. Kwa hiyo ilikuwa ni game ya timu mbili ambazo zinarusha coin, nani anakuwa mbabe, basi ndio huyo ambaye amepatikana kwenye dakika 90. By the way, kuna opportunity ya pili ambayo ni mchezo wa marudiano. Kwa hiyo hapa ndipo ambapo tunaongelea dakika 180 za hizi timu mbili ambazo ndo zimekuwa bora kwenye Confederation. Wamefika hapo si kwa bahati mbaya, hakuna aliyebahatisha, kwa sababu hata utasema huyu alimfunga Marumo anaonekana dhaifu. No thank you, tutakuuliza pia Marumo Gallants amemtoa Pyramids mwenye bajeti kubwa kuliko hata hawa walioingia kwenye finali. Kwa hiyo that's how football works. Naam.
Pia benki ya NBC, mdhamini mkuu wa ligi kuu, anakuambia shinda mechi zako kirahisi na benki ya NBC. Unataka kujua unashindaje mechi zako kiurahisi? Nenda kwenye tawi lolote lile la benki ya NBC ukajue namna ambavyo unaweza kushinda mechi zako kirahisi. Godlisten Muro, nirejee kwako tena. Natamani kujua Fiston Mayele alikuwa anafanya kazi kubwa sana ambayo pengine ilikuwa haina mtu mwingine wa kuweza kufanya kitu cha ziada, kwa sababu tulikuwa tunashuhudia mara nyingi alikuwa anahama upande mmoja kwenda upande mwingine, lakini kama mawasiliano yalikuwa hayako sawa na wachezaji wenzake, unakuta upande anaohama ndio kuna idadi kubwa tofauti na kule ambako yeye ameacha nafasi kuwa tu.
Yeah, of course nafikiri kwa Fiston work rate yake imekuwa inafahamika kwa misimu miwili sasa mfululizo akiwa katika soka la Tanzania. Yeah, Fiston Mayele na nadhani unaweza ukamweka kwenye category tofauti ya strikers. Unajua strikers wanagawanyika katika makundi tofauti tofauti. Kuna wale lone strikers ambao ni washambuliaji ambao mara nyingi wanasimama juu, wanasubiri huduma kutoka kwa viungo wachezeshaji, viungo washambuliaji ama kwenye wings na kadhalika. Hawa ndo likes ya watu kama kina Olivier Giroud na kadhalika, wako wengi sana duniani. Lakini kuna wale all around strikers, yani mshambuliaji ambaye anaweza akakupa dimension kwenye maeneo mengi zaidi. Ndio kina Fiston Mayele hawa. Anaweza akasprint kulia, kushoto, anaweza akashuka kwenye link up play na team kuanzia eneo la katikati, ni kawaida. Bao la pili la Young Africans kule South Africa dhidi ya Marumo ni mfano hai wa aina ya striker kama Mayele anavyomzungumza. Yeye ndio yuko kwenye build up kuanzia katikati ya uwanja, ana sprint, anafika, anatoa assist, watu wana score. Ndio maana Mayele msimu huu amefunga magoli ya ndani ya box, amefunga mabao ya nje ya box. Of course kama mchezo ule wa Real Bamako kule Mali, au sio? Lakini Mayele kwa kuwa na vigezo hivyo, kuwa na quality hizo, imemsaidia wakati mwingine yeye kuweza kuwa na plan B kwenye timu. Unajua mechi iliyopita ukiongea sababu kwa nini Tuisila na Musonda hawakuwa active sana kwenye mchezo, Utazungumza pia sababu ya kutoka upande wa pili, ubora wa defenders wa USM Alger, kwa maana Red One kama unakumbuka, ndo alikuwa amecheza sana katika eneo la upande wa kulia ambapo ndipo Msonda alikuwepo. Unaweza ukaona wakati mwingine unaweza kukutana na defender ambaye wewe unamuuliza kila swali anakujibu. Yaani kila unachokifanya yeye anakuwa yuko the best. Hakupi mwanya wa kufanya chochote unachoweza kifanya. Kwa hiyo mara nyingi unahitaji kuwa na backup ambao ndo Mayele amekuwa akikifanya. Mayele anatoa backup nzuri sana kwa wings wa timu ya Yanga, kwa maana ile namna ambavyo anakwenda wide eneo la pembeni ya uwanja. Sasa kwa namna ambavyo Aziz Ki alikuwa marked, alikuwa chini ya ulinzi mkali wa viungo wa USM Alger, hata ambapo wakati aliupata mpira bado alijikuta energy ishashuka kufanya maamuzi. Ili kuhitaji kuwa na mtu ambaye atakuwa anashuka kuongeza idadi yenu wakati mnapokuwa mnafanya build up, ndicho ambacho Mayele alikuwa anakifanya. Sasa kuna mawili. Kuna wachezaji wengine energy yake inakuwa ni ya kutosha, energy level yake, nishati alionayo ni ya kutosha kiasi kwamba hata akiwa kwenye link up play anatoka katikati ya uwanja, akifika bado atakuwa na ufanisi kwa maana ya stamina yake, flexibility kwa maana unyumbulifu, lakini zaidi ya yote endurance, ustahimilivu. Endurance inafanyika sana kwenye pre-season, kutengeneza ustahimilivu wa mchezaji katika moment ambazo ametumia nishati kubwa, alafu nishati inabidi itumike katika final decision, maamuzi ya mwisho. At least Mayele ana hicho kitu. Kuna players wengine akitumia energy kubwa sana kwenye build up, akifika anakuwa yuko hoi tayari, energy imeshuka, hawezi kuwa na ufanisi wa kuamua kitu gani akifanya. Sasa wakati mwingine inategemea, wakati Fiston Mayele anafanya zile harakati zake, lazima players wengine wanapaswa kuwa kwenye maeneo sahihi. Ndio maana kama unakumbuka kuna movement alifanya Mayele kipindi cha kwanza kupitia kwa Saadi Redwan, beki wa USM Alger, na alifika mpaka kwenye sita, akaupiga mpira ukamvuka goalkeeper, ukatembea kwenye goal line. Ndio hapo tunahitaji players ambao wana uwezo wa kufuatilia movement mpaka kwenye goal line. Maana yake pale ilikuwa ni mchezaji anaenda kutap in, anafunga bao. Kitu ambacho Musonda alikifanya kwenye mchezo wa Marumo Gallants. Mayele anakimbia kulia, mimi nitaataki kushoto. Na kweli aliscore bao. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kinatokea. Kwa hiyo ikitokea kwa game kama ile, of course kuna wakati mwingine players pia anakuwa awareness ndani ya mchezo. Wakati mwingine ina drop kutokana na kadri game inavyokwenda. Na ukumbuke mechi ilikuwa tayari wametanguliwa. Mechi zote Young Africans ambazo wamecheza msimu huu, mechi pekee waliotanguliwa ilikuwa ni ya Union Sportive Monastiri, mechi ya kwanza ya hatua ya makundi. The rest Yanga hawakuwahi kutanguliwa kwenye mchezo. This time unakutana na saikolojia aina ile. So unahitaji kuwa na mental toughness, namna ambavyo akili yako ina ukomavu wa kutambua zile moment za mchezo. Mmetanguliwa, ni finali, mko uwanja wa nyumbani, crowd kubwa, pressure yetu tunaweza kuicontrol vipi? Mnakuwa na players ambao wakati mwingine wanakuwa na uwezo huo. Nafikiri kwa Young Africans pia kummisi mtu kama Khalid Aucho ni moja kati ya watu ambao unaweza usimuone kwenye purukushani, spidi yake inaweza kuwa imepungua, sio Aucho wa miaka 5 6, si Aucho wa ile AFCON 2019 Uganda wanakwenda Misri, lakini ana ile commanding yake kwenye eneo lake, kwenye duara lake, ambao wakati mwingine ina provide kitu ambacho ni best kwa ajili ya utulivu wa timu katika nyakati zote, ikishambulia na ikishambulia. Kwa hiyo nafikiri kwa kesi ya swali lako, wakati mwingine wings wanapokuwa wamefeli kutengeneza mpango kazi sahihi, kupress, kutengeneza pressure kwa defenders wa mpinzani, kuwa wa kwanza kwenye pressing wakati wamepoteza mpira, inaweza ikampa kazi kubwa sana striker ambaye ndiye kiongozi kwenye timu. Ndio Mayele alichokifanya. Kwa hiyo Mayele kuna kazi nyingine anazifanya zinakwenda beyond kile kitu alichopangiwa na mwalimu. Utashambulia, lakini inabidi afanye mpaka kazi ya wings, afanye mpaka kazi ya viungo. Hapo inategemea pia na
Zidi zile yale majukumu yake.
Very sure. Na hicho ndicho wakati tunasema kitu cha ziada. Miaka hiyo iliyopita ulikuwa unaona kama Manchester United mtu kama Wayne Rooney, yani anaweza akafanya majukumu zaidi ya matatu wakati anatakiwa afanye jukumu lake moja uwanjani. Kwa hiyo utamuona anaenda kutengeneza pasi ya bao, utamuona anatakiwa akimbie pembeni, utamuona anakuja kwa full backs kukaba. Huyo ni mchezaji ambaye anakuwa complete sana kulingana pia na namna ambavyo mtiririko wake, daily routine kila siku ya mazoezi yake, anavyojitunza, muda wa kulala, anachokula. Kwa hiyo utakuta energy yake ana uwezo wa kuitunza game after game, msimu after msimu.
Na mbali na hayo yote ambayo tumezungumza, madhaifu, bora, tunasema iliyopita sio ndwele, tunaganga anayokuja. Dakika 90 za Tanzania tayari, bado kule Algeria dakika 90 nyingine. Young Africans waboreshe wapi ambapo pengine wanaweza kasahisha makosa waliofanya hapa na pengine kupata ushindi wa magoli mawili?
Ya, Latifa, swali zuri sana. Unajua mambo matatu ambayo Young Africans players wao, benchi la ufundi wanaweza kuya control mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, Young Africans wanaweza kucontrol mazingira ya uwanja. That's number one. Tukisema mazingira ya uwanja, kuanzia pichi, mashabiki wa Union Sportive de la Medina Alger wanaweza kucontrol hilo swala lisiwape shida. Washacheza kwenye mechi nyingi ambazo crowd sio shida. Na nafikiri kwa players ambao wameshafikia kwenye engo ya professional ambao hata kama sio kubwa hii ya level yetu ya Kiafrika, crowd inaweza isimsumbue. Hilo ni jambo la kwanza. Wanaweza wakamcontrol mpinzani. Hilo ni jambo la pili, kwa tactics zake, technically, kwa maana ufundi wa players wa mpinzani wana uwezo. Wanaweza ka control routine yao, yani wanavyoamka, sijui vyakula vyao, wanachokiwaza kuelekea kwenye mchezo. Lakini moja kati ya jambo gumu ambalo ni kulicontrol huwaga ni saikolojia. Hiyo ndio kitu ambacho wanatakiwa kujiandaa nacho kupita kiasi. Kwa hiyo ndani ya pichi mpaka wamefika kwenye final, sidhani kama sisi tuna kitu cha ziada cha kumuongezea Mwalimu Nabi. Yaani mimi na uhakika kabisa. Yaani hatuna kitu cha ziada sana kwenye benchi la ufundi. And more than that, wanajua zaidi vitu kuliko sisi. Lakini the best, kuna vile vitu ambavyo tunasema ni tips, vitu muhimu. Nafikiri ni eneo la psychology. Psychology hapa mimi ningependa player wakaicheze hii mechi very normal. Hii mechi kama utaicheza kwa concentration kubwa na focus kama ilivyokuwa finali, nafikiri inaweza ikawapalia tena, ikawa ngumu tena kwao. It's a normal game. Ndio hapo unakuta kuna makocha wakubwa kama kina Ancelotti, kina Mourinho wanakuambia tukishafikia moment hii, go to enjoy the game, nenda ka enjoy mchezo. Hapo ulipofika sio padogo, nenda ka enjoy mchezo. Utawafanya players wasiwe na mzigo mkubwa sana kwenye saikolojia, watarelax, watacheza good game, akili yao itarejea kutafsiri zile moment nne kubwa za mchezo: in possession, out of possession, transition pamoja na set pieces moment, kwa maana ya moment ya unapomiliki mpira, unapopoteza mpira, negative transition unaporudi baada ya kupokonywa, positive transition umepokonywa unakwenda, na set pieces, mipira ya kutenga, corner, foul, penalty, mipira ya kurusha. Nafikiri baada ya moment zote hizo, saikolojia ndo inadhibiti zote hizi moment. Utazifanya kwa ufanisi kwa sababu saikolojia yako. Na kitu cha mwisho, lazima wafike kwenye kitu kinachoitwa law of readiness, sheria ya utayari. Je, wanautaka mchezo? Wako tayari kwenda kupambana kwa ajili ya hichi ambacho wanakiwaza? Je, wanalitaka kombe? Je, wanalitaka medali ya dhahabu? Kwa sababu medali zitakuwa mbili kwenye finali, mechi ya mwisho, ya dhahabu na ya silver. Medali ya fedha kwa mshindi wa pili, dhahabu kwa mshindi wa kwanza. Na kafu kumbuke wanatoa medali ya 40 kwa bingwa na medali ya 40 kwa mshindi wa pili. Dau limeongezeka kutoka dola za Kimarekani milioni 1,200,000 kwa sasa hivi ni dola za Kimarekani milioni 2, takriban bilioni 4 na milioni 730 za Kitanzania kwa bingwa, wakati mshindi wa pili ni dola za Kimarekani milioni 1. Zidisha kwa currency exchange kwa sasa, niliona siku mbili zilizopita dola moja ilikuwa fedha za Kitanzania shilingi 2365. Kwa hiyo ni kama dola milioni 1 itakuwa ni kama bilioni 2 na milioni 365. Hiyo ndo thin line, ndo mstari mwembamba unaotenganisha bingwa na mshindi wa pili. Kwa hiyo je, hizo factors zote unazitaka kwa kiwango gani na uko tayari kufa kwa kiwango gani kwa ajili ya mchezo huo? Kwa sababu hata mara ya mwisho kabla hawajaanza hii sherehe zao za hapa walipofika ilikuwa ni Club Africain, ambao hapa ilikuwa bila bila na mashabiki waliamini imekwisha na wengi ndo shughuli imeishia pale, lakini ndio mechi pekee ambayo ndio ilikuwa turning point yake mpaka leo tunamuona finali baada ya kuondoa Club Africain. Kwa hiyo uwe tayari, uwe mzalendo kufa kwa ajili ya chama lako au uamue hiyo imeisha. Waspanyola kupitia taifa la Uruguay kwenye wimbo wa taifa wanasema Orientales la patria o la tumba, yani uamue kuwa mzalendo kwenye ardhi ya baba yako ama uchague kufa. Ndicho ambacho wanapaswa kuwa wao, kuwa wazalendo kwa ajili ya jezi yao ama kufia uwanjani kwa ajili ya mchezo huu. Kwa hiyo nafikiri players wanapaswa kulibeba zaidi, kwa sababu end of the time hawa kina Hersi sijui kina Nabi wanafanya yao, wale wanaume 11 ndio wanatoka kwenda kuimaliza sherehe. Lakini hata ikitokea wamekosa ubingwa, bado for this season siwadai chochote kile. Yani wamefanya kila walichokiweza na hakuna aliye predict wangeweza akafika katika moment hii. Na ndio maana hata mimi nilikuwa nawaza huenda nikawa mmoja kati ya wachambuzi wachache ambao nimechambua mchezo wa finali ya Confederation huku timu ya ndani ya taifa, I mean timu ya ndani ya Tanzania Young Africans na yenyewe pia inacheza mchezo huo. Kwa hiyo ni kitu ambacho vinatokea mara chache sana kwa miaka mingi sana.
Karne ama nusu karne, vinatokea mara chache sana. Naam.
Na hapo ndo nasema kwamba wajukuu zangu kuna kazi ya ziada ya kuifanya.
Sahihi kabisa Latifa, uko sahihi, uko sahihi.
Na natamani pia kujua, tumalize na hii soka lipi ambalo pengine litamlinda zaidi Nabi mchezo wa kule Algeria, aende na tahadhari ya kujilinda au hana cha kupoteza, aamue tu kufunguka moja kwa moja?
Ya, bahati mbaya kwa makocha professional kwa level ya kina Nabi, hawawazi kama mashabiki wanavyowaza, hawawazi kama wapenzi wa soka wanavyowaza. Unajua, ukisema naenda kufunguka, unaweza ukajikuta umechukua chuma 4, umechukua chuma 3, shughuli ime. Yeah, kwa sababu football si ina moment kubwa mbili tu. Nashambulia na nami nashambuliwa. Sababu football yanachezwa maboksi mawili tu. Boksi langu nizuie kwa ufanisi, boksi la mpinzani niliataki kwa ufanisi. That's football inavyofanya kazi. Kwa hiyo nafikiri kwa kocha wa kiwango cha Nabi, nafikiri momenti zote kubwa za mchezo lazima aende nazo jinsi zilivyo. Imetokea tumepata opportunity, mna uwezo wa kuscore, lazima players wake wawe aggressive, wawe wakatili. Aymen Mahious pia alionyesha hilo. Bao alilofunga la kichwa game ya Young Africans na USM Alger. Mayele kaonyesha ukatili kwenye box yao. At the same time defense pia inatakiwa ionyeshe ukatili. Young Africans wameonyesha ubora mpaka kwenye hatua ya nusu finali, wameconcede mabao 5 tu kwenye michezo takribani 10, mabao 5. Unawadai nini? Nafikiri ni vitu ambavyo vinatokea mistakes ndogo ndogo, lakini kwa Nabi nafikiri ni kuishi kwenye discipline ambayo anaishi nayo kila siku, sababu ndiyo ilimvusha mpaka kufika finali. Hamna anachoweza kukibadilisha cha ziada zaidi ya saikolojia tu ya mchezo.
Mimi sina la ziada. Sina la ziada, nikushukuru sana Godlisten Muro.
Asante sana Latifa, niwashukuru pia Mpenja TV kwa kazi kubwa ambayo mnaendelea kuifanya, kuhabarisha umma, kuendelea kupiga umbea wa soka na ndo huu. Kwa hiyo Of course, kwa sababu sisi hatuna umbea mwingine zaidi ya football.
Kumbe huu ni umbea. Na mimi na enjoy kusikia Godlisten Muro akiwa anazungumza.
Naam, of course. Nashukuru sana pia Latifa. Naam.
Nilikuwa hapa na Godlisten Muro, tumepita namna ambavyo Young Africans pengine akianza hivyo tamweka kwenye nafasi salama zaidi kwenye mchezo wa USM Alger wa marudiano kule nchini Algeria. Naitwa Latifa Nafi, aliye nyuma kamera ni Albert Mringo na hii ni Mpenja TV. Sitaondoka hivi hivi, nitakwambia kwanza habari za Vunja Bei. Wanauza na kusambaza jezi za Simba pamoja na Singida Big Stars. Tunafahamu ni mwisho mwa msimu, nenda ukajipatia jezi yako original tena kwa bei ya punguzo. Lakini pia vijana Real Estate, unataka kujua namna ambavyo unaweza kupata kiwanja tena kwa bei rahisi, fika pale Tegeta Azania, jengo lile la Chief House, gorofa ya kwanza. Nenda hapo utakutana na watu wa vijana Real Estate na kujua namna bora ambavyo unaweza kupata kiwanja chako.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndiyo nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Sio hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV _ Mpenja TV, tunazungumza michezo.